Honorable TH. Huyu hapa ndiye Honorable TH Chakubuta Mfaume, Magufuli wa Fizi. Onko Odite Ndomoni yangu. Asante. Yeye iko candidat députation nationale. Ameshindikizwa na Honorable Migabo Pascal, naye atasimama. Yeye ni yule kwa province. Huyo ndiye provincial Migabo Pascal.
Hapo basi gari inaingia.
Asante. Upande wa kulia TH naitwa kwa jina la Papa Prince. Hamwezi nikusalimia hata na mimi. Mbona mnasirika? Sasa tuikale kimya, tunamkaribisha Cordo territorial wa APOCM, Honorable Pascal anaweza kusimama, iko na neno atawaambia, na baada ya pale megaphone itapita kwa honorable, mtasikia kile kenye alituletea na tutazidi kukazia. Asante.
Antoine Tshisekedi Tshilombo oye! APOCM oye! Abdo Etina oye! Olivier Mudekereza na Megabe oye! César Matabaro oye! Kaasha Albert Soka Maike oye! TH oye! Kuwajulisha habari kuhusu candidature zetu na kuwajulisha mara tena juu ya chama ya kisiasa APOCM. APOCM tunaita Alliance des paysans, des ouvriers et de la classe moyenne pour un développement durable. Maana yake ni chama ya wakaaji, wanyonge, wafanyakazi ndogo ndogo kwa ajili ya maendeleo yenye kudumu. Kwa kuona faida ya kuwasindikiza. Hamjambo? Kama vile nyinyi wenyewe mnajua, tulisindikiza wafanyasiasa 2006. Jana mwanazalika pale, anaishi pale, anafanya kazi pale na anapenda raia ya pale. Hivyo kura sasa ikamwangukia mtoto wetu, mtoto wenyu, Chakubuta Mfaume TH. Kama vile tulisema mle mwanzo. Pamoja na ile ideolojia ya chama inatukataza kusema tutafanyia mtu kampani kwa sababu anatoka Bulaya na Tanzania. Chama ya APOCM inapenda ni ule mwe tunaishi naye pale pale. Amjambo. Na wakati tulipoangalia hivyo, tunaangalia ni nani tunalala chini pamoja naye, nani tunakula mitewe pamoja naye, nani mwatajua magumu yetu kesho.
Sasa mnatoka kusikia machache tu yenye ambayo Honorable Pascal anatoka kuyaongea. Alipenda awajulishe, awafahamishe nini maana ya chama cha APOCM.
Fanya kura kura makampanye.
Kampanye.
Tuko na wimbo makampanye kukaribia Mleva. Abende makampanye, makampanye, makampanye.
Mutambala oye! Ville ya Baraka oye! Bapêcheurs oye! Bacreuseurs oye! Ndiyo, kwa jina naitwa Chakubuta Mfaume, jina maarufu TH.
Kimya kimya kwanza.
Kwa ndugu zangu, ninao furaha kubwa sana ya kufika mu ville ya Baraka na niko na message juu ya ville ya Baraka. Tuelewane.
Kimya kule nyuma, kimya.
Macampagnes, macampagnes, tuelewane.
Mbona mnatia kimya?
Macampagnes,
Tia kimya kule nyuma.
macampagnes. Tufuate kwanza yetu tulifata huko.
Msubiri kwanza msikie neno la
Ebalo. APOCM. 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 Moto. Ndio. Kwa ndugu zangu wa Baraka, niko na machache ya kuongea na nyie. Nitamionyesha kwanza wakati Baraka yapata ville ingali secteur, hii secteur ya Mutambala kulikuwaka unyanyasaji wa maparcelles. Najua hii histoire wenyewe iko hapa ni batu ya Nemba kwenda kama kule mpaka kulijitokeza mbunge moya auze ile eneo yote ya Nemba, lakini nilionesha amuru kama vile mtoto wa Fizi na kucontribuer effort yangu pamoja na société civile na wale wa chef de village wakapita mpaka ile eneo ikarudia kuvenye nayo. Watu wanatengeneza mafuta kule, balisha oa, balisha zala zingine famille. Nilifanya ile effort, ilikuwa contribution zangu kidogo nilikuwa na changa na mie, kama bwana ananipigia simu, eh bwana, huku tunaelemewa, hawa watu hawana pesa. Unajua mwe peke mnaelewa sheria za Kongo gisi ziko, lakini nilifanya vile vitu kwa sababu mimi ni mzalendo. Na kwa leo, ndugu zangu wa Baraka, nilikuja hapa Baraka kama vile msemaji alisema, mimi nina uchungu na Fizi na ninaomba watoto wa ville ya Baraka, sisi tunasema na tunatenda. Tunaomba barabara kama ngapi za ville ya Baraka tutengeneze kwa uwezo wetu. Msinichagule aseme mbona nitengenezea. Mimi napenda kwanza nimitengenezee, nikose nipate, ila tutumike Baraka. Kwa sababu ya nini? Tuache tukipata zilipendwa. Tuelewane ndugu zangu. Nikipashia mama nguo hapa, hali yake atavala yeye peke. Sisi tunafanya kazi ambapo Yani jeunesse, message yangu muifikishe kumeri. Kuna mzalendo mmoja anajitolea kwa kutumika muvile ya Baraka. Tuko na mabarabara zenye maboti kikuya ya mwibazi ilishaombesha watu mingi sana ile ibazi. Niko tayari kwa kutumika ile barabara, niko tayari kwa kutumika ile barabara, mkipenda nitumike. Nilivinunua na pesa za Fizi, sawa. Sina uwezo wa kujenga stade, sina uwezo wa kujenga nini stade, lakini nina uwezo wa kukataza matope siingie mustade. Kanisa Katolika matope na waingililia sana. Kwa nini tukose kutengeneza barabara na inyoroke na mifereji irudie nafasi yake? Hii rai inatokelezea wapi? Rai hii rai eh? Kwa nini tusitengeneze hii rai mpaka MONUSCO? Eh? Kwa nini tusitengeneze? Sio mikono, ni mashini inatumika. Wandugu zangu, musiseme kama ibatotenda tenda vivyo vetuko motenda niitimiza, sawa? Vetuko motenda niitimiza, hapana ibatotenda tenda vivyo. Kama leo tunakutana na nyie hapa, kama tunakutana na nyie hapa, ni message ambapo napenda nimeachie muifanyie kazi. Mkishamaliza kufanya kazi ile message, mama president, sawa, mufikishe raporo, tuelewane. Société civile iko hapa, masociété civile zote za Mkongo ziko Baraka. Hatutalomba contribution ya mutu wala mchuruzi, hapana. Tunakuya hapa kutumika na tuoneshe wenzetu ambapo wenyewe walitumikaka mbele kama hawana roho ya kupenda raia yao. Narudilia tena, Baraka munichagule, musinichagule, munipashie kazi ambapo nitamiachia hapa natumika, ila mtanikumbukaka. Sawa? Mutasema ese ebabo, kesho mutasema kila sana chama Nyolanda. Si muko na watu ya nani munaitaka nini hapa? Comité eh? Si ndio vile? Wale wenyewe wanatumikaka misisi, mushasikia TH anadhulumu mtu haki yake. Eh? Yeyote anatumikaka kumezo TH na mulipaka cash. Sasa ni lazima sasa zitende matendo mu territoire ya Fizi. Tunaelewana? Batu ya nani?
Ya Tanganyika, sekta ya Tanganyika balisha niita na nilisha tuma équipe kule, kuko manjia yenye mashamba inabangaisha kufika wakulima. Tuliwaambia twatumika zile barabara, lakini mbele ya kwenda Tanganyika ni lazima tumalize Baraka. Kumbe watoto wa Baraka, mimi sina kikwembe, sina chapeau ya kupana, sina tricot, niko na besoin tufanye maendeleo ya Baraka juu maskini naye akipita barabara kwenye kulikuwa kuna mtesa ajisikie kwa uhuru. Mimi najua kwa mafasi mamoto ifikake hapa Baraka haina vile, ni lazima tufikishe moto kila fasi. Ese ebalo jeunesse munisikie, nayua bajeunes wanapenda sport sana, kuko wacheza kabumbu, kuko basanii, haina vile. Nitapendelea jeunesse ya Baraka pamoja na comité yabo hapa Baraka. Nayua niliviona mie peke batu wanaenda louer bilinda yenye istahili na watu biko naenda mabilio wanakosa vitu vya kupigia, haina vile. Nasema tutafournir vyombo vya kupigia kwa mabilio mpaka kila watu bakwela vyombo vyao vya kupigia kwa mabilio na mavisibilité. Ese mnanisikia? Na ile vyombo venye itapana Baraka, msiliwakata siku moja, ni vya jeunesse. Mwenye atakuwa na sherehe, mwenye atapata magumu, lazima aende akamate vile vyombo ku jeunesse kwa bure vimusaidie. Président wa jeunesse kama iko huku ananisikia, alisikia kwa hamu sana kama axe yake ya hii mwingine gisi iko, kwa sababu kitu kikuwa matata kienda nani mwemezi, kitu kikuwa mwemezi haizi enda nani kama Matongo, kama Kalinga Nord, kama wapi. Ni lazima tutonana na jeunesse, tupangie vitu na tufournir vile vitu na mavisibilité, tuko tunayua nani mwenye anapasha kuwa protocole mukilio. Nashukuru sana kwa ujio wenu wa ndugu zangu, na machache ndio ile ambapo nilikuwa navileta hapa. Ebalo! Asante sana.
Kiongozi Pascal, jambo.
Jambo mwanariri.
Uko ndani ya jiji la Baraka leo, labda raia wangependa kuelewa kwa nini ujio wako hapa.
Ndiyo, kama tulikuja katika jiji ya Baraka, tulipenda tuwakilishe kweli kama ya kisiasa, chama ya kisiasa APOCM, Alliance des Paysans des Ouvriers de la Classe Moyenne pour un Développement Durable, ni chama ya wakaaji wanyonge, wafanyakazi ndogo ndogo, inaalika wa vijana wote, raia yote ya Baraka, hata katika ya tarafa ya Fizi, namna gani tunaweza changia kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Tumepita kwenye chance za 2006, 2011, 2018, 2023 tunaelekea sasa. Nini APOCM itabadilisha pour la classe politique actuelle mezo ya kesho ya wale raia ambao mnaita ni wanyonge na wale ambao mnaita ni watu wa eneo za chini zaidi?
Asante bwana mhariri kwa sababu ulizo yayo ni ulizo bora. Chama ya kisiasa APOCM kwamba kwanza ni chama ya wanyonge. Kufuatana na uchaguzi tuliofanya 2006 2011, 2018 uchaguzi ilipita vizuri hadi tulifanya passation pacifique 2018, lakini wabunge wetu walishindwa kitu kimoja wakati ya mavacances parlementaires na raia, kwa sababu kama unapenda kunitetea ni sherti kwanza uniulize kwanza nina tatizo gani, na ndio sababu chama ya kisiasa APOSEM inayo milengo kwamba katika nchi ambazo zinazoendelea ni sherti tuanzilie mazungumzo chini ili tupate kuzipeleka juu. Tunazungumza kwanza na hao raia wa chini chini, kwa sababu hao raia wa chini chini ndio ambao wanaopeleka nchi mbele. Kwa mfano, bwana journalist, mara mingi unaona mama anajitahidi hapa Baraka, ana kuku zake mbili nyumbani, anaziuzisha, anapata mutai ya 50,000 francs, analangula hata ndagara kwenye beach na anaiuzisha hapa Baraka, na ule mwingine naye anakula pale pale. Lakini kuna wale ba homme d'affaires, kama vile tunajua Kongo kuna ba homme d'affaires, tunajua kuna bale ba autorité ba moya, pesa zabo zinalindwa kwenye mabenki na hasaidia raia kitu. Na ndio sababu chama ya kisiasa APOSEM inapenda ifasirie wa raia wadogo wadogo, inapenda ifasirie wa paysan, wakaaji, kama nchi iko kumikono yao, kwa sababu wao ndio wanafanya mulimo, wao ndio wanatunza hata masalongo kwenye mabarabara, ni wao maana wanajitahidi kwa ajili ya kutia majamia pamoja.
Unafikiri kwamba kwa uchaguzi unaokuja choix ya population ya Fizi ni gani sasa?
Choix ya population ya Fizi iko wazi, ina haja ipate ba député d'exproprié, ni wale wabunge ambao wanasogelea raia. Tuseme kwanza, kwa mfano, kwa leo Fizi hatuna barabara. Huenda inaweza kuwa haiko kazi ya wabunge kujenga barabara, lakini wanapaswa kufikisha ile malalamiko kwenye serikali ili serikali kubwa ipate kujua itafanya nini. Ukiangalia vizuri katika materritoire za Sud Kivu, Fizi ni territoire tajiri. Mali ya Fizi haitetewe kikweli. Kwa sababu gani? Fizi ni territoire kwenye hakuna moto ya umeme. Vile ya Baraka yenyewe hakuna moto wa umeme, ijapokuwa tuko na barrage ya Kichula inasouffrir, tuko na barrage ya Makola inasouffrir, barrage ya Bendera nayo iko mu Sud Kivu, mu secteur ya Nganja, groupement Babungwe Sud, village ya Nyange. Ni barrage ile inasukuma moto kwenye province ya Kalemie, lakini watoto wa Fizi hawafaidike kitu. Na ndio sababu tunalomba wa vijana wa Fizi, tunalomba wakaaji wa Fizi wawe makini, waangalie namna gani wanaweza chagula wabunge ambao watafikisha ili maendeleo yapate kupatikana katika Fizi.
Choix Pascal na TH, unaweza Fizi itakuwa na manque à gagner?
Vitu viko wazi sana, kama inaweza pendeza raia ya Fizi wakimchagua, wenda atakufikia wakati ya uchaguzi, lakini kama inaweza wapendeza wakati uchaguzi inakuya, wakimchagua mbunge cha kubuta Mfaume TH, najua kutakuwa mabadiliko. Sababu gani? TH kwanza ni kijana anazalika Fizi, anajua shida na matatizo za watoto wa Fizi. Yeye mwenyewe anaévoluer katika wachimba madini wa Fizi, anajua matracasseries zote zebiko nazo. Oro exploitation artisanale iko kazi yenye raia ya Fizi inafanya sana. TH ni mlimaji pamoja na walimaji wengine. Ukiona ana milimo ya mamihogo, analima mihindi, analima pia migomba, iko mlimaji pamoja na walimaji wengine. TH ni ule ni mtu mwenye hana ubaguzi. Yeye ni président wa kampuni banaita Semitrada. Kama vile tunajua territoire ya Fizi ni territoire yenye iko hospitalier. Tuna Wakasae umu, tuna Wakongo, tuna Waholoholo, tuna Wazimba, Wayomba, Wabangubangu, Barega, Bashi. Na katika kampuni ya TH bale bote wanapatikana ndani. Kwamba ni kusema yeye ni bwana maendeleo. Na mimi mwenye kusema Migabo Cherubala Pascal kama vile mbunge ambaye ndagombea kwenye kiti kia jimbo ama député provincial, inaweza kuwa mzuri kwa sababu na mimi natoka msecteur secteur privé. Mimi niko mshauri mkubwa wa FEC territoire ya Fizi. Shida zote za wafanyabiashara wa Fizi nimezijua depuis 2009 hadi 2023.
Shida pia za wakaaji wa Fizi nimezijua, surtout matracasserie administrative tumeziona, surtout ukosefu wa mainfrastructure, tulisema barabara, hakuna maji saa matunzo bora, mulimo nayo haiboreshwe, usalama nayo iko mdogo sana. Pamoja na ile, kama raia wa Fizi wanaweza itika kututuma, tunaweza enda fasi yote ambao wanataka ili usalama irudi katika territoire ya Fizi. Ya zaidi kitu tunaweza tukalomba bwana mhariri, territoire ya Fizi na vile ya Bukavu c'est 380 km. 380 km tukaévaluer barabara ya mzuri ya goudron c'est 1 million de dollars par kilomètre. Kama inaweza uwezekana, de Bukavu à Fizi c'est 380 millions de dollars kwa kufanya. Ukienda angalia mzuri, kuna pesa za mingi unasikia zilipotea kwenye gouvernement yetu. Kuko kuna unasikia ile franga iko inapotea bure bure na haifanye kazi. Inafaa kama tunaweza pata wabunge wenye kuwa na kiu, wenye kuwa na volonté ya kusaidia raia, wanaweza tia kwanza hii projet kwenye gouvernement provincial yetu, kwenye gouvernement central, na gouvernement inamobiliser ile pesa ili barabara inatoka Bukavu inafika hadi Fizi, na ile barabara haitafaidika territoire ya Fizi tu, kwa sababu tukatoka Bukavu tunaona Nyantende Mumosho, tunajenga territoire ya Kabare, tunatoka Nyangezi, Businga hadi territoire ya Walungu, tunatoka Ruvunge Sangi Uvira, tunajenga territoire ya Uvira, tunatoka Makobola Baraka Fizi mpaka Lulimba, vile tunajenga territoire ya Fizi. Donc mwa ile 380 km tunapasha kujenga territoire ine. Na juu ya nini tunalilia zaidi territoire ya Fizi ijengwe? Kwa sababu ni territoire tajiri sana. Sisi wenyewe tunajua antenne minière ya Misisi ni antenne yenye iko ya qualité yenye na produire minerai mu province ya Sud Kivu. Inabidi watoto wa Fizi nao wapate contrepartie ya ile utajiri yote yenye inatoka Fizi.